Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Endelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia masail yale tuliyojifunza katika darsa ya jana ambayo naelezea baadhi ya watu katika umma huu wataabudia masanamu. Tulisoma jana darsa hii na leo insha Allah tunaangalia masaili yake. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi sana, yani mambo mengi. La kwanza tulijifunza tafsiri ayatul Maida, tafsiri ya ayatu suratul Maida ambayo tumeisoma jana katika kauli yake Allah aliposema mwenyewe Allah tabaraka taala, alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghuti, kwamba kuwaona wale ambao kundi waliopewa katika vitabu wanaamini kuamini jibti wa taghuti, yani uchawi na sheitani tu, yani wasiokuwa Allah wanaabudia vitu vingine wanavyoamini. La pili, athani ya tafsiri sote aya suratul Maida, tafsiri ya aya katika suratul Maida vile vile katika kauli yake Allah tuliosoma jana aliposema Allah mwenyewe tabaraka, qul hal unabbiukum bil akhsarina bisharri mathubatan min dhalika mathubatan inda Allah qul hal unabbiukum bisharri min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu wa Allahu wa ghadaba alayhi wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada at-taghut. Pia anasema tafsiri ya aya katika surati al-Kahf vile vile aliposema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, katika surati al-Kahf aliposema Allah tabaraka taala wa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna min amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, yani tutafanya katika sehemu wale ashabul kahfi wale sehemu yao pale walipokwenda kukaa pale tutatengeneza msikiti, walisema hivyo. Arabia, la nne tulijifunza, wahia ahamuha, nalo ndilo muhimu zaidi, ma maana al-iman bil jibti wat taghuti, maana ya kuamini jibti wa taghuti fi hadha almawdhi, katika maudhui. Hal huwa i'tiqadu alqalbi, je, kuamini huko ni kuitikadi kwa nyoyo, au huwa muwafaqatu ashabiha ma'a bughdhiha wa ma'rifati butulaniha, ni kuitikadi kwa moyo au je kuwafikiana na wale wenye kuabudia vitu hivyo pamoja na kuchukia kwake na kujua ubatilifu wake kwamba vitu ni batili. Isipokuwa hata kule wewe kuwafata tu wale watu wake, pamoja na kwamba unachukia kile jambo na kujua kwamba ni batili, lakini ukifuata tayari unaingia katika sehemu hiyo, katika wetu wale waamini taghut biljibti wa taghut, naona kwa umo. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza, qauluhum, tamko lao waliposema inna alkuffara alladhina alhamdulillah, inna alkuffara, hakika makafiri, alladhina ambao yaarifuna kufurahum, wanajua ule ukafiri wao, ahda sabila minal mu'minina, wenye wameongoka zaidi kwa njia kuliko waumini. Wani wamesema hivyo maana yake kwamba hawa waliokufuru hawa tunaona sisi wameongoka zaidi njia kuliko waumini, kauli yao wamesema hivyo. Asalisa, la sita, wahiya almaqsudu bitarjumati anna hadha la budda an yujad, yani almaqsudio katika tafsiri kwamba haya la budda an yujad, lazima yapatikane fi hadhihi al-umma, katika umma huu, kama taqarrara fi hadithi Abi Sa'id, kama ilivyoelezewa hayo katika hadithi ya Abu Sa'id ambayo tumeisoma jana, kwamba watakuwepo katika umati wangu wataabudia, watawafuata washirikina. Watayafuata yale ambayo wanayafanya. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo kwamba lazima makusudia tafsiri yake kwamba katika umma huu lazima watapatikana watu watawafuata washirikina, wataabudia masanamu na wao. Asabia, jambo la saba tulilojifunza, atasrihuhu biwuquiha, yani kuweka wazi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam biwuquiha, kwa kutokea hilo, aani ibadat al-awthani, inakusudia kwamba litatokea swala la kuabudia masanamu, lazima litatokezea.
Umma huu kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athamina, jambo la nane tulilojifunza, alajabu alujab, yani ajabu iliyokuwa ajabu kubwa kabisa, khuruju man yad'i nubuwa, yani kutoka watu ambao wanadai utume, mithlu al-Mukhtar ma takallumihi bishahadatayn, mfano wa huyu Mukhtar huyu pamoja na kuzungumza kwake shahada mbili, yani alisema shahada la ilaha illallah wa shahada anna Muhammadar rasulullah, kwamba kakubali kwamba hakuna cha kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad kwamba ni mtume wa Allah, lakini alijitokeza akadai utume huyu. Wa tasrihihi bi annahu min hadhihi al-umma, na kuweka wazi kwake kwamba yeye ni katika umma huu, wa anna rasula, na kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam haqu, ni wa kweli, wa anna al-Qur'an, na Qur'an haqu, ni kweli, wa fihi, na ndani yake, anna Muhammadan khatamun nabiyina, katika Qur'ani kuna maelezo kwamba Muhammad ndio mtume wa mwisho. Wa ma hadha, na pamoja na hazo, yusaddaqu fi hadha kalami kullihi, yani pamoja na hao anasadikishwa kwa haya yote anayofanya, ma'a tadadu alwadhih, pamoja na kupingana na ule wazi kabisa alioelezea yeye mwenyewe kudai kwake utume kule, lakini alisadikishwa akakubaliwa. Waqad kharaja al-Mukhtaru fi akhiri asri sahaba, na huyu Mukhtar alijitokeza katika zama za mwisho za masahaba. Watabi'ahu fi'amun kathiratun, na likamfuata yeye kundi kubwa kwamba yeye ni mtume wa kweli. Pamoja na kwamba alitamka shahada mbili akakubali kwamba mtume ni wa haki yeye katika umma huu, na kwamba Qur'ani ni haki na Muhammad wa haki, lakini alikuja kudai utume na kundi la watu likamfuata. Atasi, jambo la tisa tulilojifunza, anasema albisharatu bi anna alhaqa la yazulu bilkulliya, bishara tuliyoipata hapa kwamba haki haitaondoka yote, kama zala fi ma madha, kama ilivyoondoka katika nyumati zilizopita nyuma huko. Bal la tazalu alayhi taifa, bal halitoacha kuwa katika juu ya hiyo haki kundi litakuwepo bado liko dhahirina ala alhaqi, kama alivyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haki haitaondoka kabisa kabisa, lazima kundi litakuwepo limansura linsuriwa ambao litakuwa dhahirina ala alhaq. Alashira, jambo la kumi tulijifunza, alayatu aludhma, aya kubwa, annahum, haika yao, ma qatlihim ma qillatihim, pamoja na uchache wao, hao watakuwa katika haki hao, pamoja na uchache wao, la yadhurruhum man khadhalahum, hatowadhuru yule ambaye atakayewa tupa wao, akawatupa mkono wao, akawa hana wako pamoja na wao, wala man khalafahum, wala yule ambaye atakayekhalifu wao, atakayekwenda kinyume na wao. Yaani kuna wale atakayekwenda kinyume, maana hakubali kufuata vile wanavyokwenda wao, na kuna wengine atakuwa hataki, atakuwa nusuru, maana yake atatamani atafutie maadui wa wadhuru, lakini hawatawadhuru wote, vyote hivyo, pamoja na kwamba watakuwa wachache hao. Alhadiyata ashara, la 11, anna dhalika shartun ila qiyami saa, kwamba jambo hilo ni lazima mpaka kisimame kiyama, lazima ipatikane kundi ambalo litakuwa dhahirina ala alhaqi, litakuwa juu katika haki. Athani ashara, thaniyata ashara, la 12, ma fihi min alayati alazima, yaliyomo ndani yake katika aya dalili zilizokuwa kubwa kabisa. Minha, miongoni mwa hizo, ikhbaruhu, kutoa habari kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi anna Allaha zawalahu almashariqi walmagharib, kwamba alimkunjia yeye mashariki na magharibi. Wa ikhbaruhu, na vile kutoa habari kwake, bi annahu u'tiya alkanzaini, amepewa hazina mbili. Wa ikhbaruhu, na vile vile kutoa habari kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi ijabati da'watihi li ummatihi fil ithnataini, yani kwa kujibiwa dua yake, maombi yake kwa umati wake, fil ithnataini, kwa makundi mara mbili. Wa ikhbaruhu bi annahu ma'a thalitha, na kutoa habari kwake pamoja kwamba atakuwa pamoja na la tatu. Wa ikhbaruhu bi wuqu'i saifi, na kutoa habari kwake kwamba lazima utatokea upanga, yani mapigano yatatokezea tu. Wa annahu la yurfa'u idha waqa'a, na kwamba huo upanga hautaondolewa utapotokea. Wa ikhbaruhu, na kutoa habari kwake, bi ihlaki ba'dhihim ba'dha, kuangamia, yani kuangamiza na baadhi yao kwa baadhi, wenyewe kwa wenyewe Waislamu manake. Wasabi baadhihim ba'dha, na kuchukua na mateka baadhi yao kwa baadhi vile vile. Wa khawfihi, na hofu yake, ala ummatihi, juu ya umma wake, min a'immati almudhillina, kutokana na viongozi wale wapotezaji wa ikhbaruhu bidhuhuri almutanabbiina fi hadhihi al-umma, bi ikhbaruhu bilbaqa'i ta'ifatun.